Qur'ani ya Kiswahili ya Sheikh Abdul Faris. Kwa hiyo unaamini kabisa Yesu kasulubiwa?
Yesu ndiye aliyesulubiwa.
Aha. Basi Sheikh Ismail Washira, kabla hajaingia mtoto wa Bishop kuendelea na swali hili la swali la tatu. Kuna swali la kwanza na maswali yako matatu, lakini huyu amechukua la kwamba Yesu kasulubiwa, na kuna ile la tarehe 25 alizaliwa tarehe 20, lakini Mkristo ambaye amekataa kuingia amesema hiyo hawezi kueleza kwa sababu hajui, lakini anasherehekea Christmas, lakini amekubali kwamba Yesu kasulubiwa. Sasa ndugu yetu naye amesema kweli kasulubiwa. Hebu Ismaili Washira amesema hataki kukaa, hataki kusimama, lakini angekaa ingekuwa ni vizuri. Bwana rafiki yangu, je, hapa tukuletee kiti tu hapa, nataka kusimama eh? Haya, kuna maandiko nitakalo yasoma huo unayaona, basi tuweze kusaidiana. Basi inshallah mimi nitakuwa niko naye karibu, kusema nikusomee nitakusomea katika simu. Sijui simu yangu itakuwa imefunguka, manake imekufa betri.
Wewe miaka 50 unafanya dawa, si yao maandiko nao kichwani tu.
Sawa, nitakusomea.
Msomee tu, akipinga atakwenda kuconfirm nyumbani. Si anajua yeye, si anaimba huko kila siku. Ama wimbi huko. Pale pale Yerusalemu, si ndio?
Ndiyo kabisa.
Zama zile tulipokuwa kanisani, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu akatutoa kule ili tuje kuutumikia Uislamu. Rafiki yangu umesema kwamba Yesu alikufa msalabani, si ndio?
Ndiyo.
Ili afe kwa sababu gani sasa?
Kuja kumkomboa mwanadamu kutokana na dhambi.
Na dhambi. Wewe hapo ulipo hauna dhambi.
Dhambi tunazo, kila mtu ana dhambi, tunazidi kujitakasa.
Sasa ikiwa Yesu alikufa na akakuondolea dhambi, hii dhambi nyingine unayo ni ipi wakati Yesu ashabeba dhambi? Kuna tofauti gani baina yako wewe na mimi ambaye Yesu hajakufa kwa ajili ya dhambi zangu? Wewe una dhambi, mimi nina dhambi. Tofauti iko wapi?
Yesu hakuja kubagua, alikuja kumkomboa mwanadamu yeyote yule.
Sawa.
Awe Myahudi, awe nani, awe yeyote yule, alikuja kumkomboa mwanadamu.
Sasa swali langu liko hapa.
Kumnunua mwanadamu kupitia damu yake iliyomwagika msalabani, ambayo ni damu ya thamani.
Nataka twende kabla tujafika kwenye yale matukio kwamba Yesu alikufa kweli au hakufa. Huko ni topic nyingine. Sawa? Nataka unijibu tu swali langu wazi, niweke wazi. Huyu Yesu ambaye alibeba dhambi za watu wote, nikishachukua mzigo wako, wewe unakuwa na mzigo? Mimi nikichukua mzigo wako, wewe utakuwa na mzigo?
Sijaelewa bado.
Nieleze. Ndio nifahamishe.
Kufahamisha kwamba punde tu Yesu alipokuja hapa duniani, alikuja kumkomboa mwanadamu kupitia na kumtoa na zile asili za kitambo, kumuumba upya.
Ndio.
Umeelewa?
Kwa hivyo dhambi bado ana?
Bado hauko katika hali takatifu ile, lakini ule utakatifu tunaupata. Na ndio dhambi unayo
Dhambi anayo ama hana? Kwa hiyo Yesu hajabeba dhambi za mtu.
za mtu yote, lakini alikuja kusamehe, alikuja
Kwa hiyo Yesu sasa ukisamehewa si unakuwa huna dhambi? Si tunaelewana? Mbona hii yako inakuwa kama unaosha unapaka matope, unaosha kama unaogopa kuingia, unaingia unasema pana hichi choo cha kike, unatoka, unaingia unatoka.
No.
Sema Yesu alifuta dhambi au hakufuta? Kile kifo chake msalabani kilifuta dhambi au hakikufuta? Usiogope kutetea imani yako, tetea imani yako ndio ujue uko sawa ama hauko sawa.
Alikuja kufuta dhambi.
Kama alifuta dhambi, kitu ikifutwa inakuwa ipo?
Katika uelewa wa kibinadamu sasa itakuwa haipo, lakini sasa ukiwa katika kiroho
Haipo. Sasa nataka tuelewe vipi wakati sisi wanadamu tuelewe kijini jini? Sisi ndo wanadamu wenyewe. Sisi ndo wanadamu. Lazima tuelewe kiwanadamu. Nataka tuelewe kijini jini. Ndo sisi wanadamu wenyewe. Kwa hiyo lazima tuelewe hivyo hivyo.
Yesu kama amefuta dhambi, na maana waliomwamini Yesu kwamba amekufa msalabani hawana nini?
Hawana dhambi.
Kwa hiyo ikiwa wewe hauna dhambi, Mathayo 6:9 inatufundisha nini Muhammad? Mathayo 6:9. Asante, kitabu kimekuja na mwalimu wetu. Sikiliza maneno hayo. Sasa hapa ndo tutasoma vizuri leo. Ehe, sikiliza habari hizo.
Mathayo
6:9, sikiliza Yesu anasemaje?
6:9 nasema 6,
Ehe. 9. Baba yetu uliye mbinguni.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Ehe. Ndiyo. Uje. Ehe. Ndiyo.
Utupe leo riziki yetu,
Ehe.
utusamehe deni letu, madeni zetu.
Mpe. Mpe. Maneno haya Yesu alikuwa anawafundisha nani?
Wanafunzi wake.
Ili wamwombe Mungu msamaha wa nini?
Lakini wanamwomba msamaha kupitia jina lake. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako
Sawa, sijakataa. Wamuombe nani msamaha?
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu, sawa. Wewe ukiomba hiyo dua huwa unamuomba nani msamaha?
Mwenyezi Mungu.
Kumaanisha unaomba usamehewe nini?
Dhambi.
Dhambi ipi unaomba usamehewe na dhambi ipi Yesu alibeba?
Dhambi unayoifanya.
Sasa Yesu alibeba ipi? Wakati hujakuja duniani wewe tayari unaambiwa una dhambi.
Nenda usome kitabu cha Mwanzo kinakueleza nini?
Vipi? Tuambie hapa, kitabu hichi hapa, tuambie andiko gani?
Dhambi ilibuniwa katika kitabu kuanzia mwanzo, Adamu na Hawa. Hapo ndo dhambi ilianzia.
Kwamba
Na ndiposa Yesu alisema sijakuja kubadilisha neno lolote ama kuongeza.
kwa hiyo Yesu mwenyewe pia ana dhambi.
Eh?
Kwa sababu Yesu pia naye si alitokamana na mwanadamu? Ama Yesu hakutokamana na mwanadamu?
No.
Mpe huyo, mpe maiki. 44:24 Isaya. 24 Isaya.
44:24 Isaya
Inasemaje?
inasema 44,
24 Isaya.
nimeiona hii hapa 44:24 Isaya.
Harakisha hapo.
Bwana mkombozi wako,
Bwana mkombozi wako.
yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi, mimi ni Bwana nifanye vitu vyote, nitandazaye mbingu peke yangu.
Yeye. Mpe maiki, mpe maiki. Haya, rudia.
Nirudie tena. Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi.
Ndiyo. Mpe maiki. Aliyekuumba wapi?
Tumboni.
Wewe umekaa tumboni mwa nani?
Mwanadamu.
Na Yesu amekaa tumboni mwa nani?
Mwanadamu.
Tofauti iko wapi? Kwa hiyo wewe na Yesu,
Hatuwezi fanana.
wewe unajua kama Wakristo wote wanaamini Yesu ni Mungu. Wewe unaamini hivyo? Unaamini hivyo?
Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu si Mungu.
Biblia inasema Yesu ni Mungu, situchanganye hapo.
Kuna nafsi tatu.
Na kuna ngapi? Tatu. Ya kwanza Baba. Eka maiki hapo, siogope. Ya kwanza,
Unajua vile unavyouliza maswali ni kama unataka kuniconvince nitoke hapo ukweli wangu.
I'm not trying to convince you.
No.
Tunasoma maandiko tujue ukweli.
You are trying to convince me that yes.
Nimekuuliza swali. Ziko nafsi ngapi?
No way, no way.
Ya kwanza, nafsi ya kwanza
Kuna Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
ya Baba. Huyu baba jina lake ni lipi? Maanake tumeambiwa mama, nimekusikia karibu, asante.
Kuna Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Huyo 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 huyo. Unaona ndio matatizo. Sasa mama badala ya msaidie mwanawe anamtoroka. Ndio siku ya kiyama itakuwa hivyo hivyo, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abi, watu watakimbiana. Hapa duniani mnakimbiana. Rafiki yangu, jina la baba naambiwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho. Jina la baba ni lipi?
Baba mbinguni.
Jina lake wewe unaitwaje jina lako? Mtoto wa mtaani. Jina lako unaitwaje?
Naitwa Mwamburi.
Mwamburi. Haya, huyo baba anaitwaje?
Unalijua baba jina la Mwenyezi Mungu?
Mimi
Waitwaje?
nalijua, ukitaka nikufundishe tutaingia pale. Anaitwa Allah. Ndio jina lake.
Na mwana.
Mwana. Mungu wetu hana mwana sisi. Mpe huyo 112 Qur'an. Mungu wetu hana mwana.
Muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah au Rahman. Mungu wetu ana mwana. 112
12 Suratul Ikhlas.
inasema sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu ndiye anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Ndiyo. Unasikia maneno hayo? Wewe umesema Yesu ni mtoto wa Mungu, ni kweli eh? Yesu ni mtoto wa?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Haya, mpe maiki wetu tukuonyeshe Biblia inasemaje. Alafu utaniambia mimi au wewe au Biblia. Marko 6:3. Marko 6:3.
Marko 6:3. Ataelewa tu. Marko 6:3 inasema huyu
Nasemaje? Huyu.
si yule seremala
Huyu si yule seremala fundi wa mbao yule, endelea.
mwana wa Mariam, huyu yule seremala mwana wa Mariam.
Mpe maiki. Huyu. Biblia inasema huyo ni mwana wa nani?
Mwana wa seremala.
Huyo ni seremala mwana wa
Mwana wa Maria.
Mariamu, sawa. Mwana, wewe umesema Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Kwa hiyo Mariamu ndiyo Mungu.
No, la hasha.
Biblia inasema Yesu ni mwana wa,
Yesu ni mwana wa Mungu.
Biblia imesema Yesu ni mwana wa
Mwana wa Mariamu.
Mariamu. Mimi na wewe au Biblia ikisema tufuate nini? Na Biblia inasema usiongeze usipunguze, usije ukapata mapigo ya nani?
Mwenyezi Mungu.
Wewe umesema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Mimi nimekutolea andiko Marko 6:3. Yesu ni mwana wa Mariamu. Baina yako wewe na ile andiko pale ni nani mkweli zaidi?
Andiko.
Kwa hiyo Yesu sio mwana wa nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Hata wewe ni mwana wa Mungu kama ni mazungumzo hayo. Yesu anasema baba ye.
Baba yetu.
Kwa hiyo Mungu ni baba yetu so.
Baba yetu sote.
Kwa hiyo sisi ni wana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Hilo ni somo lingine, kivipi tutakuja kukueleza. Kwa hiyo kama Yesu ni mwana wa Mungu, wewe pia mwana wa Mungu.
Mungu.
Lakini babako na nyumba, kitambulisho kinaandikwa nini?
Haya nyumba. Jina lake.
Ama imeandikwa Laurent Mungu?
No.
Imeandikwa Laurent nani?
Mwamburi.
Mwamburi. Kwa hiyo Yesu anaye mzazi wake. Kwa hiyo kusema Yesu ni mtoto wa Mungu ni makosa, kwa sababu lugha hiyo imetumika ili kuonyesha walio karibu na Mwenyezi Mungu. Ndio ikasema heri wapatanishi, maana wataitwa, watafananishwa na nani? Na wana wa Mungu. Lakini kiukweli Mungu hana mtoto.
Kama nina swali, ngoja kwanza.
Hata wale mateja, subiri kidogo Mwamburi, hata wale mateja unasikia wanaitana mwanangu, jana ulionaje ile gemu? Ni marafiki. Tena huyu anayemwambia mwenzake mwanangu, pengine huyu ana miaka 20, huyu ana miaka 23. Sasa mtu wa miaka 20 atamzaa mtu wa miaka 23. Au hujasikia wanaitana mwanangu vipi? Hujawahi kusikia?
Sikia.
Kwa hiyo neno mwanangu linaweza kuwa context yake kuonyesha watu wako karibu, lakini haijamaanisha Yesu ni mtoto wa Mungu wa pekee, kwamba ana special status, ni mwana wa pekee. Nafunga chapter ili tuende mbele. Yesu hajakufa msalabani kwa ajili ya mtu yoyote.
Nina swali hapo.
Kama ile haya, uliza.
Nina swali kwanza. Katika mambo yote tuliyoona katika historia ya Yesu, tukiangalia katika kitabu cha Luka chote ukisoma, kinakueleza kwamba mambo aliyofanya ni tofauti na vile unavyomlinganisha na mwanadamu, ama kwamba yeye, sisi tuko katika kile kiwango cha mwanadamu.
Ndiyo,
Sisi tunaamini kwamba Yesu ni roho aliyewekwa ndani ya Maria ndio akafanywa mwanadamu ili kuja
kwa sababu ya miujiza, sio? Haya, mpe huyu 2:22 Matendo ya Mitume. Hii miujiza isikuchanganye. Hata nanuyu pia kulikuwa na wengine kina Elisha, kulikuwa na Musa. Musa pia Alichukua fimbo akaenda akapiga bahari pwa, watu wakavuka. Mbona hamkusema ni mwana wa Mungu? Wewe chukua hiyo ukawaambie watu,
2
Kuanzia leo tunafunga Kenya Ferry Services. Hii fimbo ni fimbo ya ajabu, nitapiga hapa, hakuna briji wala hakuna cha feri.
alafu usimame pale uambie watu yavukeni, uone kama mzami. Tazama nyote. Tena bahari ya feri hainaga mchezo, kuna papa pale kweli kweli, wakija na zile meli wanasubiri tu.
inasema
Kwa hiyo kama ni miujiza, Musa alifanya miujiza mingi tu. Kuna 2:22 Matendo ya Mitume.
2:22.
Karibu sana, mpe kiti yule bwana. Mpe kiti rafiki yetu. Karibia tu, karibia.